Kilomita chache kutoka msitu wa Maasai Mau, eneo la Ilmotiok, Joseph Koech anawatembeza maafisa wa mazingira kutoka serikali ya kaunti ya Narok katika bustani yake ya miche ambayo alianzisha mwaka 2019. Koech anasema alianzisha ukuzaji wa miche baada ya kutambua kulikuwa na uharibifu mkubwa wa msitu Mau na itakuwa vyema kupanda mbegu za baadhi ya miti iliyokuwa ikikatwa Mau.
Elewa ya kwamba miti mingi zikikatwa na tusipopata mbegu za hizo miti zilikatwa, hatutakuja kupata mbegu zingine.
Tangu mwaka 2019, Koech amepanda miche 700,000 ya miti ya kiasili na nusu milioni ya miche ya kisasa pamoja na miche 10,000 ya matunda. Changamoto ambazo amekumbana nazo ni kuwa watu hawanunui miche wakati wa kiangazi.
Kama wakati wa mvua huwa tukiuza miti tunapata tuseme 20,000 per month, then tukitumia kupurchase zile vitu ambazo hatukuwa nayo, tuseme zile mapolythene leaves ya miti na mbegu ambazo hatukuwa nayo, after tupaki na 10,000.
Wakati wa hotuba yake siku ya Mashujaa, Rais William Ruto alisema kuwa Wizara ya Mazingira itatoa vyeti kwa Wakenya watakaopanda na kutunza miti 300 kama njia moja ya kuwapa motisha. Mpango huu unalenga taifa liwe limepanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032.
This will eventually lead to the rehabilitation and restoration of 10 million hectares in our 290 constituencies, as well as some specially selected ecosystems and water towers threatened by degradation and destruction.
Wakazi wa mijini tuliozungumza nao wana maoni tofauti kuhusiana na shughuli hiyo.
That's a very good idea for the government to come up with that initiative ya kupanda miti 300. Lakini kwa sasa mi sina shamba. Nikienda ushago I will definitely plant trees. Na hiyo inasaidia pia kukuza mazingira. And then sasa one thing the government also needs to do, or rather the Ministry of Environment, ni wasensitize watu, waambie hiyo certificate itatusaidia nini.
Hiyo story inaweza kuwa nzuri kwa sababu sasa tukipanda miti inaweza kuwa poa juu ya kufuta mvua iwe karibu, na unaona sahii hakuna miti hii area, joto inakuwa mingi sana.
Pembeni mwa barabara ya kuelekea Gachie tunapatana na Tom Ikoha katika shughuli zake za kila siku za kutunza miche ya aina mbalimbali ya miti. Ikoha ambaye pia ni mtaalamu wa miti amekuwa katika kazi hii kwa zaidi ya miaka 20.
I think it's a very good idea that the government has decided to chip into this idea of having to improve our environment. I think it is something that they should really follow up on it, that every person in this country must be a stakeholder in the issue of planting trees.
Ari yake ikiwa kuwauzia watu hasa wa mijini miche wakapande katika mashamba au maboma yao.
We only have the people who are building in the city. Mostly the people who really have that view of planting trees are foreigners who come to this country, not our own Kenyans who really look at it. Because when foreigners come to this country and maybe renting a home or staying in homes, they really been very good encouraging in terms of ordering trees from us.
Kuna tofauti katika kiwango cha misitu na kiwango cha miti.
Forest cover and tree cover. Hapo sijui.
Mhifadhi mkuu wa misitu humu nchini Julius Kamau alifafanua hilo.
National forest cover means the association of several trees. It's not a single tree, it's an association of several trees. And for you to define an area to be a forest, it has to be at least 0.5 hectares in terms of size. It has to have trees that are not less than 2 meters high. And the crown closure, that is the canopy closure, would not be less than 15%. Now the tree cover on the other side, it is assessment on an individual tree. Meaning, if you have a single tree or two trees on your farm, The canopy of that forest is what is measured.
Huku ikizingatiwa kuwa kuna kiangazi na ukosefu wa mvua, upanzi na ukuzaji wa miti ni changamoto kubwa.
It's the recycling of the water we have in our homes and involving other environmental practices like mulching, organizing compost, shade. All this will help us to actually produce more trees even with the little limited water we have.
Whether it is you have a small plot somewhere and you can occupy a number of trees, plant a tree. Where you have a riverine that you can plant a tree, plant it. Where you have a green space that is degraded, plant a tree. We cannot miss an opportunity to be able to plant trees.
Wataalamu wa masuala ya mazingira na hewa wanasema kuwa upanzi wa miti, utunzaji wa vyanzo vya maji na maeneo oevu ni baadhi ya mikakati inayopaswa kupangwa katika kudhibiti mabadiliko ya tabianchi. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Nairobi.